Mambo, karibu tena kwenye YouTube channel yangu na ninafurahi watu mnaendelea kunisapoti. Sasa leo naomba tuzungumzie au ni share experience kwamba mtu anapotaka kuja kusoma Sweden unaanzia wapi na unaanzaje, process zikoje, na yani nafikiri na nini, nitashare tu tips muhimu ambazo kwa mtu kwa kuanza, alafu kwa baadaye pia tutaendeleza kufanya follow up videos kwenye hilo. Sasa kuja kusoma Sweden unaanza kwa link, unatakiwa upate link ambayo ni sahihi. Najua na ni kwa nini nimesema nimeweka neno sahihi, kwa sababu kuna link ambazo nimeziona zinakuwa zinatembea kwenye mitandao au unakuta mtu anakutumia hii link nimeona hizi scholarship za Sweden, alafu mtu amekwambia kwamba uapply tu kwa sekunde 13 au anakwambia within labda dakika ngapi umemaliza, au yaani kuna link unaziona unasema Mungu wangu ndio hivyo. Kwa sasa yani process inaanzia pale unapopata link sahihi. Hiyo ndio kitu ambacho kinaanzia hapo. Yani hiyo ndo process ya kwanza au ndo namna inavyoanza. Alafu baada ya hapo mambo mengine yatafuata. Na namna rahisi ya kuweza kuelezea process au namna ya kuja kusoma Sweden. Fikiria ambapo upo Tanzania na una apply kuja kwenda kusoma na ni bachelor degree yako kwenye chuo chochote kilichopo Tanzania. Na wenyewe kwa Sweden kuna process inataka kuwa kama inataka na wenyewe kwa Sweden process inataka kuwa kama hiyo kwamba kuna TCU, alafu amini ukifikiria kwa Tanzania tuna TCU, alafu tuna loan board, right, ambapo huku pia na wenyewe wana process kama inayo ambayo kama inakaribia, lakini sio na nilo karibiana na hiyo, kwa maana ya kwamba wana kitu kinaitwa university admission, alafu kuna hiyo nyingine inaitwa Swedish Institute Scholarship ambazo ndo scholarship. Sasa process inaanza vile vile kwamba unaenda kwenye university admission kama tunavyoanza TCU tukiwa Tanzania, alafu unaenda TCU, ukishamaliza TCU utachagua vyuo. Sikumbuki kwa sababu mimi kipindi hicho nafikiri hivi kakaangu si ndo alinisaidiaga nikiwa na apply bachelor. Yes, ndio nisaidiaga hivyo, mimi sikumbuki, lakini sikumbuki kama tulikuwa tunajaza maswali. Lakini sasa huku kwenye university admission unajaza maswali kwenye kila program ambayo utakuwa unaichagua, watakuwa wana maswali yao kama wanataka na wanataka yani inakuwa sasa ni kama kipimo. Kwa hiyo watakuambia uandike, labda uandae CV, watakwambia uandae au watakwambia uandike letter of intent au ile nini kwamba motivation ya kwako, kwa nini unataka kuja kusoma hivyo. Lakini pia watakwambia, watakuomba na dokumenti zingine. Kwa hiyo sasa katika kila program unatakiwa usome kwa umakini utakapoenda kwenye hiyo link ya University of Admission, uangalie kwa umakini na usome. Kuna sehemu kuna siku nitafanya content kuhusiana na namna gani utakuwa una navigate kwenye hiyo website, lakini kwa sasa hivi naomba tu niwape tips muhimu. Kwa hiyo sasa unatakiwa uangalie, usome zaidi chuo hicho, chuo au hiyo program unaotaka wewe, wanataka kitu gani. Kwa hiyo sasa unaenda kwenye hiyo program, utaangalia zaidi, utaona vitu vingine labda programu hiyo wanahitaji CV, wanahitaji nini. Kuna wengine wanakuwa hawa, unakuta hata document hawaulizi kwa sababu inakuwa ni central admission au ni hii website ni central kwa sababu ni ya nchi nzima. Kwa hiyo wao wanachofanya wanaweza wakatumia tu document hizo zingine ambazo utakuwa umeapply, kwa sababu wanaweza wana labda ni umeapply kwa sababu zinauploadiwa kwa segment tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna one nafikiri wanaweza kuaccess wakaangalia. Kwa ndio maana unakuta kuna vyuo vingine waombi. Kwa hiyo hivyo ndio inavyoanza. Kwa hiyo lakini pia wanaomba unatakiwa uombe vyuo vinne, mwisho ni vyuo vinne, unaweza kuomba vyuo viwili afu mwisho siku ukapata. Na hivyo vyuo vinne kila chuo kinakuwa kina au kila program au kila course inakuwa ina maswali yake au inakuwa ina requirement zake. Yes, let me naomba nitumie neno requirements. Kwa kila hiyo inakuwa na requirement zake ambazo wao ndo wanakuwa wanataka. Hapo sasa utafanya application, unakuwa nafungua kuanzia mwezi wa 10. Nakumbuka mwaka wetu sisi walifungua tarehe 15, alafu mwaka uliofuata nafikiri ulikuwa na tarehe 16, alafu mwaka jana sijui mwaka huu siku 17 sikumbuki au 18.
Zinakuwa zinatofautiana kulingana na huo mwaka wanavyokuwa wamepanga wao, lakini ndio hiyo kuanzia 15, 16, 17 mpaka kwa hivyo, kwa inategemea na huo mwaka. Kwa hiyo sasa wanafungua hapo dirisha la kwanza ku apply, lakini na vitu vingine na kuweza mpaka wanafunga tarehe, inategemea mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka afu mwezi tarehe kumi na mwezi kumi na labda mpaka mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza ni tarehe 3 mpaka huko 15, inategemea na wao watakapo, kwa sababu nasema inategemea kwa maana kwamba tangu mimi nimepata scholarship nimekuja huku, wamebadilisha, kuna dates hazikuwa the same na ile ambayo mimi nimekujia, kwa zinakuwa ziko tofauti. Kwa hiyo unatakiwa ujue hicho kitu, lakini pia unatakiwa ujue kwamba kuna ada shilingi 900 ya Kiswedi. Shilingi 900 ya Kiswedi itegemea na hiyo change ya siku hiyo inakuwa shilingi ngapi, lakini haizidi 250,000 au inaweza ikawa 250,000, inategemea na change. Kwa change ya sasa hivi labda 223, kwa hiyo 223 ukizidisha kwa hiyo shilingi 900 utapata kiasi ambacho unaweza kuna nini, tuseme hiyo ni 223 kwa change ya leo. Kwa hiyo inategemea, kwa unatakiwa ujue. Na unatakiwa ujue kwamba bila kulipa hii hela, hii school fee, I mean not school fees, hii fee ya kuapply, hii ada ya kuapply, hawafanyii dokumenti zako. Si kwa hiyo ukiapply ukafanya si nini, ukawa hujalipa hela, hawataweza kufanyia dokumenti zako. Kwa hata baadaye utakapoamua kwenda kufanya next stage ya kusema kwamba uombe scholarship, hamna mtu ataweza kuzifanyia dokumenti. Kwa hiyo unatakiwa ulipe hii hela kwa sababu ya kazi dokumenti zako. Kwa hiyo ndio iko hivyo kwamba unaanza kwa link, ukishafanya link unaenda kuangalia kwenye vyuo, kila chuo ambacho utakuwa na wewe unakifanyia kazi au chuo ambacho umekichagua, utakuwa unaangalia maswali yalivyokuwepo, yanaenda vipi, unaangalia hivyo vitu. Ukishamaliza uta submit hizo document sasa mpaka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo unatakiwa hilo ulifahamu, na unatakiwa ujue kwamba program unazo, kitu tip tu moja ambayo naweza nikawapa, kwa sababu nina mpango wa kufanya tip nyingine kuhusiana ni kwa namna gani unaweza kuwin scholarship za Sweden, au ni kwa namna gani unaweza kupata scholarship, au ni kwa nini watu ni makosa gani huwa yanatokea mtu anakuwa anakosa scholarship za Sweden. Kwa hiyo tip ambayo naweza kukupa ni kwamba hakikisha unakuwa tu na hiyo na ni program ambazo unachagua ziwe ni uwe na ile experience, kwa sababu kuna wanaangalia experience kweli, yani kwamba imagine mimi labda mimi na experience, tunaongelea work experience. Mimi nilisoma mambo ya population and development planning. Kwa hiyo sasa baadaye katika work experience yangu mimi nikaenda kufanya kwenye mambo ya public health, na hiyo ndio ilikuja kunisaidia mimi kuja kupata school. Sasa unakuta mtu umesoma, amini work experience yako umefanya mambo ya democracy, halafu wewe unaenda kuomba mambo ya public health. Unategemea hapo, kwa sababu watu wengi wanaomba na kuna competition, kwa sababu Sweden is ukiangalia nchi za Ulaya nafikiri ni nchi ambazo ziko cool kidogo. Kwa hiyo kama democracy afu kaombe public, of course labda unaweza ukapata, sijajua, lakini pia inaweza ikawa ni na nilikuwa unatakiwa nani programu zako unazoomba na hiki kile ambacho ukuwe na consistency. Hicho ndio kikubwa ambacho ninaweza kuambia watu. Nitashare link chini kwenye description hapo, nini kwenye caption, sio ndio tunaita caption. Nitashare link hapo chini ya kuapply kuja kusoma Sweden au ya hizo university admission au central admission. Iwe kwamba kuna tofauti kati ya kuja kusoma Sweden na scholarship. Kwa hivyo ni kama nilivyoelezea kwamba tofauti unakuja pale kwamba kuna kama ilivyo Tanzania kwamba kuna TCU afu kuna scholarship. Kwa hiyo mtu anaweza aka-apply akuja kusoma Sweden pasipokuwa na scholarship, na mtu mwingine akaja kusoma Sweden kwa kupitia scholarship. Kwa ndio maana nimesema nitafanya content ya tofauti ya namna ya kupata scholarship, kwa sababu nikiziunganisha hapa labda kuna vitu unaweza kuchanganya na vitu vingine, lakini mtu ambaye anakuja kusoma kwa scholarship yeye ndo anahusiana, atakuwa na mahusiano ya zaidi na kuja kusoma Sweden. Lakini mtu ambaye anakuja kusoma Sweden anaweza asihusiane na asiwe na kusikwe na uhusiano na usihusishe scholarship. Kwa kuna hivyo vitu viwili, kwa mnatakiwa mjue hicho kitu. Nafikiri ndio iko namna hiyo. Na baadaye sasa, kwa sababu jinsi hiyo process inavyokuja, Unakuta baadaye sasa utakapokuwa umepata matokeo ya kwamba umechaguliwa chuo gani, ndo una apply scholarship sasa, ambayo ndio hiyo content nitakuja kufanya. Una apply scholarship, ambayo hiyo scholarship utakuja kuapply ndio hiyo itakayokuwezesha wewe kuja kupata ada labda na vitu vingine kama hivyo. Ndio mimi ndio process ya kuja kufanya mimi. Kwa hiyo sasa scholarship zinakuwa applied unapokuwa umepata chuo, kwa maana kwamba lazima uwe umepata kitu cha kuja kusoma ili waweze kukufund kwenye hicho kitu. Hauwezi ukasema tunaomba apply, labda apply scholarship kabla, alafu wewe hapo umesha apply kitu cha kabla, amini hujapata program au hujapata kozi ya kuja kusoma, alafu hapo hapo apply scholarship. Kwa hiyo vinategemeana, ila kama hauhitaji scholarship, kushapata admission imetosha. Baada ya hapo una uwezo wa kuja unaanza kujiandaa mwenyewe na kujua sasa ada kiasi gani na nini. Sio kujua ada, unakuwa unajua kabla actual, sababu ada ipo pale unapokuwa una apply. Kwa hiyo unakuwa unajiandaa tu sasa kwamba natakiwa niombe visa, nifanye na vitu vingine na nini, na ukiwa unakuja kusoma visa inakuwa ni rahisi kupata kuliko mtu ambaye labda anakuja, yaani kwamba wanafunzi inakuwa ni rahisi kujibiwa kwamba zinakuwa zinatoka kwa, yaani inakuwa ni rahisi kujibiwa compared na mtu mwingine, nafikiri kwa namna ambavyo hivyo. Kwa hiyo sasa ndio iko hivyo kwamba unaanza kwa link, baada ya link unakuja kwenda ku apply chuo, na kwenye hiyo university admission unatakiwa create account. Mwisho siku unamaliza, ukishamaliza utaanza kusubiria admission, baadaye matokeo yakishatoka utaanza kuomba scholarship. Lakini unatakiwa ujue pia kwenye hizo scholarship application unaweza ukaanza kufanyia document zako mapema, kwa sababu kuanzia mwezi wa 12 wanafungua, kuna wenyewe wana maswali yao tofauti na yale. Kwa hiyo unakuta kwenye chuo unaulizwa maswali, lakini pia na huku kwingine kwenye chuo unaulizwa maswali, lakini pia na huku kwenye scholarship kuna maswali na wana document zao ambazo wanataka ujibu kwamba test na nini na nini. Kwa hiyo unatakiwa ujue hilo. Na experience niliyoshare hapa ni ya masters, lakini pia kwa bachelor hivyo hivyo, isipokuwa kwamba bachelor scholarship zao huwaga ni chache, ni chache, ni chache, ni chache, ni chache au hazipo, sijai kwa sababu pale hata tukiangaliaga labda unapata scholarship kwenye chuo, labda anaweza akakulipia ada. Ni kama zile ambazo tukionaga wanafunzi labda mtu ameshinda chuo gani si cha wapi wapi kimempa scholarship, kwa ndio hivyo unakuta labda umelipiwa ada. Afu ada sasa kinachofuata wewe ni kuja kujilipia mambo mengine, maisha na nini, lakini pia ndio hapo ujue kwamba unatakiwa labda na kiasi wanaita 8,600 ya Kiswidi, ambapo tuseme ni kama milioni 2, labda milioni 2 kwa mwezi ndio itakao kuwezesha. Kwa hiyo namna hiyo. Kwa hiyo sasa unakuta sasa kama ambapo hiyo pia hii ina apply pia kwa watu wa masters vile vile, kwamba mtu unaweza ukapata hiyo university admission, alafu baada ya kupata ukaomba scholarship ya chuo kwamba ninaomba mnisaidie kunifadhili, wakakufadhili kulipa ada tu, alafu baada ya hapo mambo mengine ni wewe mwenyewe utakuwa unajilipia accommodation, utakuwa unajilipia kula na vitu vingine. Kwa ndio maana na wanakuwa wanasema sasa kiasi hichi cha kwa hiyo sasa kuna watu wengine wakija ndio wanafanya kazi, lakini kama mwanafunzi experience ambayo nimeona kuna watu ambao wamekuwa wakijisomesha wenyewe walipata admission na wakaja. Sasa unakuta hiyo shida iko hapo, unachoka, yani unatakiwa uwe very genius tu, kwa sababu wewe unachoka yani na uwe na nini, lakini pia ndio hivyo, mwingine unapata support kwa wazazi, lakini pia mwingine umefanya saving, inategemea na program unaokuja. Kwa mfano program mimi ambayo mimi nimekuja tulikuwa tunalipa milioni 75 au zaidi kwa miaka 2 ada, alafu bado hujala na nini. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba unakuja kwa state gani nini hiyo ya kuja kusoma. Kwa ndio process iko namna hiyo. Nafikiri kama una swali na kuna kitu nahisi kama nimesahau tu nitakuwa na unaweza ukaweka comment kwa chini alafu yeah. Asante kwa kunisikiliza na kama nilivyoahidi nimwambia nitafanya content ya scholarship. Content inayofuata ni ya scholarship, ni kwa namna gani unafanya nini hizo. Yes. Asante.